Wafanyakazi wa shirika la posta nchini Kenya wamefanya maandamano jijini Nairobi wakidai kulipwa mishahara yao ya miezi 6 wanayodai pamoja na matozo yao ambayo hajawasilishwa, baadhi yakiwa kutoka mwaka 2015. Wafanyakazi hao chini ya chama chao cha Communication Workers Union COWU wanasema wamekuwa wakipitia hali ngumu kifedha licha ya kutoa notisi ya mgomo Septemba 23, huku mwajiri akichukua hatua chache mno kushughulikia malalamiko yao. Akizungumza wakati wa maandamano hayo, katibu mkuu wa COWU Benson Okwaro alionya kwamba chama hicho hakitakubali ahadi za uongo kutoka kwa kiongozi, akisisitiza kuwa wafanyakazi hawatarejea kazini hadi walipwe mishahara yao yote wanayodai.
Law requires me to give a notice of 7 days. But I gave notice for 30 days deliberately so that they are in a position to organize with government machineries all the processes involved so that they give you the money that you so deserve. Unfortunately, they wait until the last minute to start telling me the money is going to come tomorrow, is going to the day after tomorrow. We are not going to accept that. The total money owed at the time was 2.096 billion, which is not remitted. So as I said, when we met at City Square, I said, my first priority is going to give you salary for all the 6 months. Before that salary is paid, we shall not go back to work.
Mwanafunzi mmoja katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga.